Kuendelea mbele, turudishe ile mapenzi yetu tulikuwa naye mbeleni. And also we need to understand, hii siasa ya leo ya Kenya imechanganya watu wengi. Kama wale tuko kwa kinyang'anyio na imewekwa kwa katiba na njia ya procedure ya kupiga kura na kuchaguana, why should we later after election tunabadilisha, tunachanganya wana Kenya? Wale walikuwa tukinyang'anyana na hao madaraka wanarudi kuwa hawa ndio watakuwa ndani, ni kwa sababu ya kukosa discussion, na wale walikuwa pande ile wanakuwa ndio wako nje. So it will never work properly. It will never be accepted properly by Kenya, because we must agree, face of Kenya, I agree that. But we must agree our constitution, what does our constitution say? Basi iko haja gani ya kwenda uchaguzi? I don't see any point ya kwenda uchaguzi. Si watu wakuwa wa region wanachaguana, wanaenda wanakaa chini, wanatuambia this is the way forward. Na hii tumechaguana, tumeappoint you, tumeappoint you, iende namna hiyo. Otherwise, the way tumechanganya nchi sasa is unbelievable. Tumechanganya nchi, tumechanganya, tumeleta mambo ya ukabila, mambo ya region, mambo ya nini. I think for right now tunahitaji kurudi chini, ingawa hata kama kuna vita hii yote, tukubali katiba yetu pia inaenda mpaka 2007 ndio uchaguzi tuingie. Tukianza vita hapa na wale wanafikiria kufanya, wanataka ni kama kupindua serikali for now. Kwa mfano, Raila Odinga na grupu yake walichukuliwa na Ruto wakuja basi wasaidie serikali, but they are just fighting for the seat ya 2027. Hakuna kitu wanafanya ya kuweza kutuliza nchi na kuunganisha nchi. You cannot be in the position na pia uwe kwa serikali na uanze pia kutangaza, unasema wewe 2027 utasimama. Sasa kama 2027 utasimama, are you caring about the Kenyans? Why are you invited in the government of Ruto? Si basi mkae pamoja, muendeshe amani na muunganishe watu wakuwe pamoja. Raila Odinga, you can only prove yourself if you are talking about peace and putting people together. It's too early for 2 years. Unaanza kutangaza wewe utakuwa utasimama 2027. Sasa si kusema kwa serikali ni pesa inatafutwa ya kuweza kupigania. Let me tell you, hakuna mtu atakuja abadilishe mambo kama mtindo ule tunaye ni huo. We must think twice and think how to support the system ile iko. Ikifika 2027, Ruto amesema mzuri sana as a president, mchukue kadi kama ile Gachagua anasemaga ya maziwa, mchukue kadi hiyo, na amesema namna hiyo, na Gachagua akasema namna hiyo. Chukua kadi, andika, ulipromise hii, ulipromise hii, ulipromise hii, ulipromise hii, ulipromise hii. Basi ikifika 2027 mchukue hiyo kitabu na mumwambie sasa tuanze kutoka stage 1.